Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi wa nuthni alayhi alkhaira kull. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nabiyyan ataahu Allahu shaja'ata Musa wa shafaqata Harun wa 'azmata Sulaimana wa iqdama Daud wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Balagha al-ula bikamalihi kashafa ad-duja bijamalihi wa 'azmati jami'i khisalihi sallu alayhi wa alihi. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fin nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Amma ba'd, fa ya ayyuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata rasulillah wa'lamu anna al-fawza lilmuttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya au tajarrada 'uryanan wa in kana kasiya. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nilikuwa na fikra ya kuzungumzia mitihani ya Nabii Allahi Ayub alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, ili tupate kujifunza kidogo, kwani anasema Sayyidina Rasulullah, ashaddu albala'u minan nasi nil anbiya thumma as-salihun thumma al-amthal fal-amthal. Wenye mitihani mikubwa katika watu ni mitume, kisha wale waja wema wanaojifananiza na mitume, kisha mfano wake na mfano wake na mfano wake. Na Nabii Allahi Ayub ametuonesha mfano mzuri wa kuigwa kwamba watu wawe na subra, watu wawe na uvumilivu. Lakini pamoja na fikra hiyo, insha Allah nayo tutaiweka pembeni, tutaizungumzia pengine wiki ijayo darasa hiyo. Leo tutazungumzia maisha ya Nabii Allah Isa alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na ndani yake pia kuna adab na taalim za kuchukua ndani yake na tauhidi ndani yake. Unajua ndugu zangu wa Kiislamu, Allahu Jalla Jalal vile alivyotuumba sisi kama binadamu, katika zuri tutasema na hata katika baya pia tutasema. Yani kila mmoja ana historia katika binadamu. Ukipita tu mbele kuzungumza, kuna makundi matatu yanapatikana. Kuna mtu kitizama ile appearance yako, muonekano wako, uvaaji wako, basi anakuchukia bila sababu, japokuwa hakujui, pengine ndio siku ya mwanzo. Haya ni khulqu na maumbile tuliokuwa nayo. Na Rasul alishawahi kusema vitu vitatu haviepukiki, miongoni mwavyo Alhasad. Urafu wa hasad wanasema maana alhasad an tatamanna zawala ni'mata akhik. Mtume alisema dhana haiepukiki. Tumeambiwa tujiepushe, ishtanibu kathiran minadh-dhann, jiepusheni na dhana. Haya, dhana inaepukika? Niambieni wenyewe, ukirudi nyumbani mke wako na simu hazipatikani, hayupo, hata uwe darueshi kidogo inaingia kama mjanja mjanja huyu. Dhana haiepukiki. Sasa kwa sababu haiepukiki, Mtume anasema fala tuhaqiquhu, usihakikishe, iache ibakie dhana, usipe mia kwa mia. Na ndio maana akatumhimiza fattaqu mawaqi'u tuhuma, na nyewe wenyewe mjiepushe na vile vyanzo vya kutuhumiwa, usiwatie watu katika dhana, sababu dhana zitakuja. Jambo la pili sioepukika, waweza ukaenda kazini ukakutana na mbwa au ukakutana na mtu chizi anatembea uchi, sema leo siendi kisirani, sipati pesa. Anasema toka, huyo ni ibilisi tu, wasiwasi wake. Wa min sharri alwaswasi alkhannas. Lakini jambo la tatu lisiloepukika, alhasad, wivu, kumhusudu mtu kwa mambo mazuri aliyokuwa nayo. Na hii hasadi ni haram. Tumesema la hasada illa fi ithnatain, hasadi hairuhusiwi ila katika mambo mawili tu. Rajulun atahu Allahu malan, mtu ambaye Mwenyezi Mungu kampa neema ya mali akawa anaiangamiza katika kutoa katika masala ya kheri usiku na mchana, huyu anafaa kuhusudiwa na si kwa ubaya. Mwenyezi Mungu amzidishie, lakini na mimi anipe zaidi yake nitoe kama yeye. Hapa inaruhusiwa. Na sehemu ya pili, hasad, yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu akawa anahangaika kuitoa elimu ile usiku na mchana. Mwingine ana elimu lakini hata kusema hawezi. Si kwamba hawezi, hataki, hajishughulishi. Basi ukimwona mtu anajituma, huyu anafanyiwa, anafaa. Lau kuntu makanak, useme hivyo, natamani ningekureplace mimi ndo ningekuwa wewe. If I were you, wazungu wanasema if I were you, I wish, natamani ningekuwa wewe. Basi Mwenyezi Mungu, sio Mwenyezi Mungu akulie mbali tukae sisi, la, Mwenyezi Mungu akuzidishie na mimi anipe zaidi yako. Hii hasadi hii imetafsiriwa na ulama, inaitwa ghibta, yani ushindani. Falyatana fasil mutanafisun fastabikul khairat ainama takunu yatikumullahu jamia. Huu ushindani katika kheri. Lakini hasadi ambayo ipo katika nyoyo isoruhusiwa ni ile hasad, maana yake antatamanna zawala ni'mata akhik, ni ile kutamani neema ya ndugu yako imuondoke, kanenepa, akonde, afe, ana mke wake waachane. Hii ni hasad. Na wengine wakasema maana alhasad bughdhu ni'ma, ni kuichukia ile neema ijapokuwa hukutamani muondoke mtu. Ah, mimi hata sikupenda hata walivyooana, angalia mmewe mfupi, hata waendani, kwa hiyo waachane. Wasiachane, lakini sikupenda sana. Bughdhu ni'ma, bughdhu an-ni'ma, kuichukia neema. Sasa kuna kundi la mwanzo, ukipita pale mbele utake kunena kitu, japo pengine ni sehemu za dini, mimbari za kidini, nafsi ikabeba chuki mapema bila kujua shekhe huyu anatoka wapi, atasema nini. Basi automatical nafsi kwa sababu ni gonjwa. Allah asema inna nafsa la ammaratun bisum, tusikatae ndo maumbile. Na si kwamba nasema nimepita mmenichukia, najua nyie mnanipenda, barakallahu fikum, na mimi nakupendeni. Natatafuta uchochoro ili nipite katika kuiandaa mada sawa. Bwana Mtume asema dhannul mu'minina khaira, wadhanieni waumini mambo mazuri. Basi akipita mbele utakuta wanamchukia bila sababu. Mwingine, kundi la pili, Halimchukii mpaka wanasubiri atasema nini. Na kundi la tatu nalo lina mambo yake. Sasa binadamu katika zuri watasema na hata katika baya watasema. Tunaelewa sawa? Hivyo yule mtu ambaye alishawahi kupita mbele akakusudia aongee mazuri tu, watu wote dunia mzima wamridhie, clap hand for this one, wamkubali, hajawahi kutokea mtu akafanikiwa mafanikio hayo. Ndo hata Nabii Allah Musa siku moja akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kuffa alsinati nnasi minni alaihim anni, zuia hizi ndimi za watu zisianze kunishambulia, kunisema, kunitukana. Ya Rabbi, mtu akinisema tu awe akhras, awe bubu moja kwa moja. Allah, kumbe na Nabii Allah Musa anasemwa haya, mimi nawe itakuwaje? Mwenyezi Mungu angalia jibu lake, ambia ya Musa, lama takhidh dhalika linafsi, hilo jambo la kusemwa mimi mwenyewe pia wananisema, acha wewe tena mimi tizama, ana akhluquhum wa arzuquhum wa yasubunani wa yashtumunani, mimi nawaumba na mimi ndo mtoaji riziki wao, lakini wananitusi matusi mazito. Binadamu wanamtusi Mwenyezi Mungu, na katika hadithi Qudsi Mwenyezi Mungu anasema sabani ibna adama ay shatamani ibna adama, amenitukana mwanadamu. Mwanadamu kadiriki kumtukana Mwenyezi Mungu. Tena Mwenyezi Mungu yule ambaye anasema anta turidu wa ana uridu wa la yakunu illa ma uridu fa in sallamta li al-amra fima uridu kafaituka ma turidu wa in lam tusallim li al-amra fima uridu ata'abtuka ma turidu wa la yakunu illa ma uridu le liannani jabbaru sab'i samawati wal ardi mithlahun. Tukana unavyoweza, fanya unavyotaka, lakini utambue anta turide wa ana urid, wewe unataka na mimi Mwenyezi Mungu ninataka. Wala yakunu illa ma urid, na wala hayawi ila ninayoyataka mimi. Wewe una mangapi yako unataka yawe, basi wewe unataka na mimi ninataka, ila hayawi ila ninayoyataka. Sasa kama ndio hivyo, kinachotakiwa ni nini? Fa in sallamta li al-amra fima urid, kama utasalim amri katika yale ninayoyataka mimi, kafaitu kama turid, basi nitakutosha na we yale unayoyataka, mipango itaenda. Lakini kama hutaki kusalim amri katika yale ninayoyataka, nitakupa dhiki, nitakusumbua katika yale unayoyataka wewe. Angalau baada ya dhiki na mitihani na majanga, basi yatakuwa hayawi ila ninayoyataka mimi, kwa sababu mimi ndo mbabe wa mbingu saba na ardhi saba. Pamoja na yote hayo, sabani ibna Adama, kapata ufedhuli na ujeuri mwanadamu wa kunitukana, hajui yake anaenda kupitia mie. Nini matusi ya mwanadamu kwa Allah jalla jalal? An taqula ittakhadha arrahmanu walada, ni yale maneno ya kusema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto. Na mara nyingine kuna Mungu Baba, Mungu Mwana. Allah asema wala taqulu thalatha, msiseme utatu, ni makosa makubwa. Wamenitukana kwa kusema ittakhadha arrahmanu walada, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, amejifanyia mtoto. Kwa shida gani mpaka nijifanyie mtoto? Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Qul, sema Muhammad, Allahu ahad, na usiseme Allahu wahidun, kwa sababu ikija Allahu wahidun itaingia thaniyan wa thalithan wa rabi'an wa khamisan, lakini ahadun samadun, ikija ahad haiwezi kuingia mbili.
Sema Mwenyezi Mungu ni mpweke. Ibadallah, wahidullah fa inna tauhidu ra'su ta'at. Lazima tumpwekeshe Allah, kwa sababu haya maneno ya kusema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto mnayaona ni simple, lakini yanakaribia kuzipasua na kuzichana chana mbingu na ardhi na majabali. Kwa kusema Mwenyezi Mungu kajifanyia mtoto, haya ni matusi kwa Allah. Hebu jiweke wewe sehemu hiyo, ndugu yangu mpenzi, ukasimulia watu fulani kanitukana, ama jamaa kanitukana. Yaonekana ukimtia mkononi na zile ambazo nguvu Mungu kakupa, ukikamata popote unaweza ukakata kata ukavunja. Amenitukana wazi wazi, na matusi haya yanamiminika wazi wazi. Mwenyezi Mungu ana mtoto, na Mwenyezi Mungu kasema walomtukana katika Suratu Tauba aya nambari 30, waqalatil yahudu Uzairun ibnullah waqalatin nasara almasihu ibnullah waqalatil yahud Uzairun ibnullah, wamesema Mayahudi Uzair ni mtoto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakasema nao Manasara Isa ibn Maryam ni mwana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qawluhum bi afwahihim, hayo maneno yanayotoka midomoni mwao, haya maneno mabaya. Yudhahiuna qawla alladhina kafaru min qablu qatalahumullahu anna yufakun, wanafananisha na maneno ya waliokufuru kabla yao. Ina maana watu waliokuwa wakisema Mwenyezi Mungu ana mtoto ni wengi sana, walikuwa wakidai madai haya. Mayahudi walisema Uzairi mwana wa Allah, kisha na Manasara wakasema Isa ni mwana wa Allah. Lakini haya maneno kutoka midomoni mwao wanafananiza na waliokufuru kabla yao. Waliokufuru kabla yao walikuwa wakisema walbanatu walmalaikatu banatullah, hawa malaika hawa ni daughters wa Allah, ni mabinti wa Allah. Ndio maana leo akichorwa mtu malaika achorwa mwanamke mrembo, na wewe hujaona jinsi ya kumsifu mkeo mpaka unasema mzuri kama malaika. Wewe umeambiwa nani kakwambia malaika ni wanawake au ni wanaume? Wao wakawa wanasema kwa hiyo Uzairi ni mtoto wa kiume wa Mungu na Isa ni mtoto wa kiume wa Mungu na malaika ni watoto zake wa kike Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa haya ni matusi ndugu zangu wa Kiislamu. Hembu kabla ya Isa tuone kwa nini Mayahudi walisema Uzairi ni mwana wa Allah, na anayesema hivyo qatalahumullah, Mwenyezi Mungu anamlaani vikali. Ni mabaya maneno hayo kuyasema. Waislamu, Uzairi baada ya Nabii Allahi Musa na Nabii Allahi Harun, hakuwepo mtu ambaye alikuwa amehifadhi Taurati vizuri na mcha Mungu isipokuwa Sayyidina Uzair. Na Sayyidina Uzair kuna kauli mbili, baadhi yao wanasema kana nabii min al-anbiya alayhim salatu wassalam. Uzair baadhi ya kauli zinasema alikuwa ni miongoni mwa mitume wa Allah, lakini kauli nyingine inasema alikuwa ni mja mwema tu, hakuwa ni nabii, kama ilivyokuwa kauli kwa Sayyidina Khadhri. Baadhi wanasema Khidri alikuwa ni mtume na baadhi wanasema alikuwa ni mja mwema. Kwa hiyo hadithi zote mbili hatuwezi kuziacha kwa sababu zipo. Kwa hiyo shika utakavyoshika, tumjalie ni mtume ama tumjalie ni katika waja wema. Alikuwa ni hafidh, alikuwa amehifadhi kitabu cha Taurati. Siku moja Uzairi alifunga safari. Katika ile safari yake akachukua matunda ya tini. Matunda ya tini yanapatikana pande za Palestine. Wa inab, akachukua na zabibu, kisha na mkate wake mkavu. Halafu transporter aloitumia Akapanda punda, punda akipandwa pia, akatoka safari yake. Wakati anapita katika safari mpaka akapita kwenye kijiji ambacho ni siku nyingi sasa kimekomaa kile kijiji, nyumba zimedondoka na wakazi wote wamekufa katika kijiji kile. Katika Suratu Baqara, baada ya Mwenyezi Mungu kuelezea habari za Nabii Allah Ibrahim akiomba aoneshwe ufufuo na maeneo hayo hayo na mitaa hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akadhukuru aya zinazomhusu Sayyidina Uzair. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha. Alipita kwenye kijiji Uzair, kijiji kimekomaa na watu wake wameshakwisha kufa. Akawa amechoka na ilikuwa ni saa 4 asubuhi, kwa hiyo alijilawa asubuhi sana. Akashuka kwenye yule punda, akatafuta mti akamfunga yule punda wake ili asipate kumkimbia. Halafu akakamua ile matunda yake ya tini pamoja na zile zabibu akatengeza juisi. Halafu akauchukua ule mkate wake ili ulainike kwenye kile kikombe cha juisi akadumbukiza Uzair. Alivyodumbukiza pale, akiwa anasubiri ule mkate wake ulainike, akawa anatizama tizama hali ya mji. Kwa pembeni akaona fuvu la maiti. Maana mvua imepiga, mara nyingine nchi hizi za majangwa, saa nyingine maiti kuja juu ni rahisi sana, mchanga mlaini sana. Ndio maana Uthmani bin Mad'un siku anakufa, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua maji akamwagia katika lile kaburi lake. Sasa sisi tumfuate Mtume kwa yale aliyotuamrisha au kwa yale tuliomuona nayo? Sisi tunamfuata Mtume kwa yale tuliomuona nayo na hata kwa yale aliyotuamrisha. Maana wengine wanasema alifanya mara moja tu kwa sababu ni dharura. Hata kama alifanya mara moja, si tutafanya mara nyingi, kwa sababu kuiga kitendo chake ni kufaulu kukubwa. Kome hili la khutba ya Ijumaa hii Bwana Mtume alilishika mara moja. Sasa na wewe khatibu ushike mara moja ndio uache? Basi endelea kuihuisha ile mwendo wa Bwana Mtume Muhammad. Masahaba walikuwa wakifanya vitu hata haviingia akilini. Siku miongoni mwa siku alipita Rasulullah pahala akakuta kuna mti. Mti upo chini, ataka kupita na yeye ni mrefu, akainama Bwana Mtume akapita chini ya mti. Masahaba walishapita sehemu zingine, walivyoona Mtume kainama, na wao wakarudi wakainama wakapitia pale. Angalia mapenzi ya hali ya juu, mapenzi ya hali ya juu. Baadaye ule mti ushakatwa na Mtume kesha kufa, sahaba walikuja kupita ile njia. Walivyopita basi wakainama, asema hapa mti ulikuwepo, alishawahi kuinama Bwana Mtume Muhammad. Lakini leo kwa sababu mapenzi yamepungua, ufundi umekuwa mwingi, sisemi nyie, sawa eh? Sisemi nyie, lakini unakuta hata zile kanzu mara nyingine za tushinda, kofia za tushinda, kablia baadia, mswaki wa mti ule watushinda, sunna za bwana, ndevu za tushinda na mambo mengi, kwa sababu ufundi umekuwa mwingi, kusema kumekuwa kwingi, lakini utekelezaji haupo ndani yake. Lakini yatakiwa ndugu yangu Muislamu, mtu akikuona asiulize, ajue huyu ni mtu wa Mtume Muhammad. Ujipambe na sunna zake. Wenzetu walikuwa wakifuata Mtume. Angalia mtu kakaa na mke wake usiku mzima, sio kwamba na sali kiamu laili, mke kakaa kwenye kiti, usingizi anazuilia. Ambia mke wangu vipi? Ambia bado, repeat again, rudia tena. Anakwenda mwisho wa ukuta, mwanzo wa ukuta, mwisho wa ukuta. Ufikiri wanafanya nini? Hawasali tahajjudi. Anamwambia mke wake, mke wangu mpenzi, hebu nitizame kama angalau nitaweza kutembea hatua moja kama alivyotembea Bwana Mtume Muhammad. Angalau, yani anaiga mpaka ule. Si unaona mtu anaweza akaathirika na shekhe wake, mtu akaathirika na shekhe wake Mpaka anazungumza kama shekhe wake, kama shekhe anazungumza kwa munkar, kama shekhe anazungumza kwa kuwasema wenzi wake, kama shekhe anazungumza na kibri, na wanafunzi wakatoka wote wana kibri cha hali ya juu. Ndio maana kitabu cha Fadhail Sadaqati wanasema pia mtu japokuwa tumeambiwa elimu itafute hata katika mdomo wa nguruwe, lakini kauli nyingine wakasema pia inatupasa kutafuta elimu kwa mashekhe walokuwa wacha Mungu. Na ndio maana mwalimu ana athari mbaya. Mwalimu ya la asafi anaweza akawa mzinzi, mzinifu, hajamwambia mwanafunzi uzini hivyo, lakini tahamaka wanafunzi wote wakawa wazinifu kwa sababu shekhe ni mzinifu. Yani bila kukuambia anakuathiri hata kama hajakuagiza. Ujue elimu ina mambo yake, sio kila pahala unaokota okota tu. Wewe unampeleka mtoto wako akasomeshwe elimu na ustadhi anavaa, wanasema katakei, la haula wala quwwata. Watu watakiwa wavae nguo, yeye anavua nguo, amenyoa kiduku na panki. Wewe utakamsomeshe mtoto wako, amsomeshe nini mtu kama anavuta bange? Unataka akamfundishe kitu gani kama sio naye atakuwa mvuta bange? Alikuwepo zamani mwalimu, nyumbani kwake kuna kaburi kubwa, watu wanakuja pale wanafanya ibada, ubadul qubur, washirikina, anawatia watu katika ushirikina, wanaabudia makaburi. Anawaambia hapa kuna walii mkubwa zamani kafariki, ukija ukipiga japo sijida yako moja hapa utapata fadhila, maisha yatakwenda, lakini lazima ulipie sadaka, kwa sababu mimi ndo namiliki kulisafishia na lipo kwangu. Watu wakawa wana tasaddaq, wanafanya ibada pale. Sasa siku miongoni mwa siku mwanafunzi wake mmoja akamaliza kusoma, katakharraj, akampa vyeti, akampa na zawadi ya mnyama punda, akamwambia kwenu mbali, hebu tumia kama transport afu uende. Yule kijana akapanda yule punda, wakaondoka, akaondoka. Alipofika katikati ya safari, mvua nyingi, yule punda akapata maradhi, akafa. Sasa anapokwenda ni mbali na alipotoka ni mbali, kwenda kwa mguu hawezi, hela mkononi hana. Umetoka chuoni, hela utapata wapi? Akatumia akili, akachimba kaburi refu, akamzika yule punda. Afu kila anayepita njiani ambia, ndugu zangu, walii mmoja kafariki, tena ni katika hatua zamani. Unaona kaburi lilivyokuwa refu, si punda yule refu kweli. Walii kafariki hapa, njooni mfanye ibada afu mtoe sadaka. Watu wakawa wanakuja kuabudia lile kaburi, wanatoa sadaka, na wakawa wanafanikiwa zaidi kuliko kule kwa shekhe wake. Sasa nia yako ikiwa mbaya, ni walihi man tawalla. Mpaka shekhe akaona makastama wake wanapotea, mbona wateja hakuna siku hizi? Akasikia huko mitaa ya mbele huko kuna kaburi la walii mmoja hivi kafariki, ikabidi afuatilie kwa siri siri, mimi makaburi ya mawalii nayajua mie. Sasa huyo walii mwingine huko ni walii gani huyo alokuwepo huko? Kuja kutizama, akamkuta anayemiliki lile kaburi ni yule mwanafunzi wake. Akamwambia, we kijana, huu mtaa mzima mawalii ndo naomie shekhe wako, huyu walii gani kafariki? Ile mwanafunzi akamwambia, shekhe, sikiliza, hakuna cha walii wala nini, ila yule punda ulionipa yule aliugua, nikamzika, nikaambia watu kaburi la walii, na ndo wamejazana wanatoa sadaka zao. Shekhe akashangaa, sema astaghfirullah, kwa hiyo umemzika punda hapa? Ananiambia ndio. Mwenyewe akasema kweli, mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa nini unasema hivyo? Akaambia njoo nikwambie, umeona lile kaburi la kule nyumbani linaloabudiwa? Huyu punda uliomzika hapa, lile kaburi la nyumbani, yule ndo mama yake. Kwa hiyo hapa watu wanaabudia punda mtoto, kule punda mama. Kamwathiri bila hata kumtuma. Shekhe kawa muovu na mtoto kawa muovu vile vile. Inakuwa uovu mara nyingine unafuatana vile vile. Waqalat alyahudu Uzairun ibn Allah. Kwa hiyo Uzair, ndugu zangu wa Kiislamu, Alipopita pahala baada ya kuuroweka ule mkate wake katika tini zake na zabibu, akisubiri ulainike, kaona fuvu la mtu limekaa pahala. Katika nafsi yake akasema, hal yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha, hal yuhyi llahu hadhihi ba'da mautiha. Huyu jamaa kafa, fuvu lake limepanda juu, hichi kijiji watu wote kumebaki makaburi tu, na tumeambiwa kuna siku ya ufufuo. Hivi kweli Mwenyezi Mungu atamfufua huyu jamaa na wengine waliokufa hapa baada ya kupotea kabisa watarudi kama mwanzo? Ibn Kathir anasema katika tafsiri yake, Uzairi hakusema kwa wasiwasi, kama ana wasiwasi haamini, so maana yake. Tumeelewa vizuri Waislamu? Amesema kwa ile ajaban, miujiza ya Allah. Sayyidina Ukasha ibn Muhsin, kuna baadhi ya kauli zinasema Ukasha zama za Bwana Mtume, katika wale waliobashiriwa pepo, huyu naye yumo Waislamu. Baada ya Bwana Mtume aliposema kuna watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab, wapo watu 70,000 wataingia peponi katika umma wangu, nimewaona safari ya Isra bila adhabu wala hesabu. Ukasha amekaa pembeni akasema, ya Rasulallah, hebu niombee dua na mimi Mungu anijalie katika watu hao. Mtume ambia wa anta minhum, kabashiriwa pepo. Mwingine asema wa ana ya Rasulallah, na mimi kama Ukasha. Mtume akamkatalia, ambia laqad sabaqaka Ukasha, ashakushinda Ukasha. Kwa hiyo katika wale 70,000 ukitoa mmoja inabaki ngapi? 69,000, sio? Kwa hiyo yeye kashapata fursa, amebashiriwa pepo. Sasa lakini ndani yake kuna taalimu na mambo makubwa ya kuijenga imani yake Ukasha. Siku hizo Ukasha bin Muhsin mwanzo mwanzo wa kuingia katika Uislamu alikuwa akitumia sana akili. Mbona watu wakizikwa wanaoza bwana? Hapa kuna maisha ya barzakh, eti kuna nyoka. Funga na kamba huku. Lakini ansali nyuma ya Mtume. Lakini isije ikaja kuwa kweli. Mwenyezi Mungu anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin, hamshangai tumekuumbeni nyinyi kwa maji machafu, madhalili, manyonge. Na ni manyonge. Mtu akikudondoshea katika mguu wako ngumi zitatembea. Na haya maji yana uhusiano gani na macho? Na alam nakhluqukum min ma'in mahin faj'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum faqadarnahu fa ni'mal qadirun. Tumekuumbeni kwa maji madhaifu tukayaweka sehemu ya kutulizana mpaka tarehe maalum. Tumeliweza hilo, fa ni'mal qadirun wailun yawma idhil lilmukadhibin. Sisi ni wabora, ndo wenye neema ya kuweza. Ukasha anasema itakuwaje? Amesahau kwamba yeye kaumbwa kwa gameti ume. Naona kama ni mambo ya kufungana kamba tu, lakini anasali hivyo hivyo. Sasa zama zile zina baraka, lazima Mungu awathibitishe papo hapo. Ukasha alikuwa na tabia Waislamu, anakwenda ile saba kasorobo bado kidogo swala ifike, anaenda mtoni. Ilikuwa Madina hiyo, sawa. Akifika pale anafua nguo zake, anaanika, akirudi muda wa sala ushakamilika, anakwenda msikitini. Alafu ana mke na watoto. Hii ikawa ndio taratibu yake, anatoka nyumbani anakwenda. Lakini siku moja ikatokea miujiza mikubwa. Akaenda kama kawaida, ambia mke wangu, haya ngoja nikafue hizi soksi mbili tatu, afu nirudi niende kuswali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad. Haya wadiu kinakuaga, ambia haya inshallah, ahlan wa sahlan, baadain. Anaondoka. Alivyofika kukamata yale maji, hali ikambadilikia Ukasha. Mungu ataka kuingiza imani kuu katika nafsi yake. Kugusa yale maji, la haula wala quwwata. Akajikuta sio Madina tena, yupo nchi nyingine hajawahi kukanyaga, Na miujiza sio mto, kakuta ni bahari. Na miujiza sio anafua, kajikuta anaoga. Lakini kubwa zaidi, kajikuta mpaka jinsia imebadilika, kajikuta ana machuchu, kawa mwanamke mzuri mrembo wa Kiarabu. Allah, kutizama hivi, ha, inna lillah, nimesuka. Kujitizama kapaka hina, kutizama nguo zake, suruali zake hizo kuja nazo, anakuta kuna sketi pale, kuna baibui. La haula wala quwwata. Hiyo unaweza ukaumaliza mtaa ukatoka mbio. Akawa anauliza nafsi yake, naota au mbona sielewi elewi, si nimemwacha mke wangu nyumbani mie? La usaddiqu ainaya, siamini macho yangu. Unaweza ukamkimbilia balozi sasa hivi, ambia balozi, njoo uone, angalia nimebadilika, chungulia mwenyewe uone nilivyo. Basi wakaja askari wanajeshi katika ile bahari. Kumbe ile bahari ni ya mfalme, hairuhusiwi mtu mwingine yoyote kuoga hovyo hovyo. Wakamjia mbio Ukasha, akaambiwa unaogaoga bure bure, na nikakwambia uoge, takubaka sasa hivi sisi. Allah, vaa nguo zako haraka. Basi msinichungulie jamani, anajisikia vibaya. Akavaa nguo zake vizuri, akakamatwa, akapelekwa kwa mfalme. Alipopelekwa mpaka kwa mfalme, akaambiwa tumemkamata mwasi mmoja alikuwa akioga, hajui kama ni milki yako ile na huruhusu raia. Mfalme akasema huyu ilikuwa haki yake hasa nyongwe, kakaidi ya amri yangu. Lakini kwa bahati nzuri binti mwenyewe mrembo, yeye anajiuliza katika akili, jamani, mi mrembo? Urembo wake utamnusuru. Naye kijana wangu hivi sasa anatoka masomoni, aliambia nimtafutie mke, hatamuoa huyu huyu. La haula taka niolewe. Yule bwana karudi pale, aliporudi macho anamtoka, anamkonyeza hivi, mbia la haula wala quwwata. Akampata pahala, akamtongoza, anamwambia maneno kibao, kubali kuolewa na mimi, si tuna maisha, nitakupenda, najua mapenzi hasa wao, I love you. Anashtuka manake na mimi nilitongoza kama hivi zamani nikaoa mke, leo naambiwa mimi napendwa, lakini mbona niko hivi sasa? Akaa haelewi elewi, unashangaa nini? Usishangae na hivi na hivi. Basi haya, nimekubali. Usikubali mchezo. Akaolewa, ikafanyika harusi, akatunzwa vitu, kapelekwa saluni, kapakwa, kaandaliwa, ambia zufati ila zaujiha, inaitwa lailatu zafafa. Ambia leo unaenda kwa mumeo, ukifika uoge na mumeo, umlishe mumeo. La haula wala quwwata, nimlishe hayo kuita mume nitaweza? Na yule bwana kakolea kweli, akasema mashallah, binti mzuri, Mwenyezi Mungu anaumba, mashallah, neema ya hali ya juu. Akapambwa vizuri, harusi ikafanyika. Wakati harusi inafanyika, anapelekwa kwa mumewe, akakutwa na mume wake akiwa ni bikra, na maumivu ya bikra akayapata. La haula wala quwwata. Ikawa maisha ya mke na mume, akawa anasahau kidogo kidogo, akasema inawezekana mimi akili yangu kidogo iliwehuka, lakini mimi asili ni huku, japo sijui hata nimetokea wapi, lakini naona akili yangu haiko sawa, ilikuwa zamani, lakini mimi ni mwanamke bwana. Akaishi miaka mitatu, akazaa watoto wawili. Ilivyo katika miaka mitatu tu kajikuta yuko mtoni anafua bonge la mbaba mindevu hii, asema sasa ishakuwa too much, hizi ndoto za mchana hizi. Sasa hapo akawa anachanganikiwa, ya Rabbi, nyumbani kule nimemwacha mume wangu na watoto wangu wawili, lakini hapa napo si Madina, hapa sina mke hapa na watoto. Hebu ngoja nikamuulize mke wangu mpenzi, nimeondoka nyumbani miaka mitatu mizima, nimemwacha sana, sijui atasemaje, hebu niende nyumbani.
Alipofika nyumbani anamsalimia mke wake, ambia mke wangu, za siku nyingi, tusameheane bwana. Ambia za siku nyingi vipi, mbona sikuelewi wewe? Si nimeondoka miaka 3. Ambia miaka 3 sekunde 3 bwana, mbona unakuwa wewe, nenda kasali bwana, usinitilie zogo. Alafu hizo hela za shule za asubuhi ulizompa mtoto pia anadaiwa na mitihani. Asubuhi nimetoa hela ya shule mie. Nafikiri ungekuwa wewe ingekuwaje Muislamu? Na haya yote kwa Allah yanawezekana. Ikabidi aende msikitini akiwa mnyonge, haelewi elewi. Kufika msikitini, na masahaba walikuwa mabingwa wa masali, anaingia tu msikitini, jamaa kauliza sali, ya Rasulallah, hembu nipe maelezo, hivi mwanamke na mwanaume wakikutana kimwili nani anaenjoy kuliko mwenziwe? Jamaa kasikia hiyo, kasikia hiyo. Mtume hajaenda mbali, ambia hiyo ngoma inayoingia hapo iulizeni, ambia la haula wala quwwata. Kumbe amenitokea kweli, mimi nikajua nabahatisha. Akalia, wanambia usilie bwana, eleza, toa elimu hiyo, toa elimu hiyo. Hata sielezi alijibu nini. Hata sielezi alijibu nini, eh? Hiyo tunaiweka akiba. Lakini ni kiasi Rasuli akamwambia, sikiliza, ni kuonesha Mwenyezi Mungu akutengeze imani yako, ulikuwa na wasiwasi na ufufuo, ujue Mungu anaweza, ni qadirun wa muqtadirun, yafalu ma yashau biqudratihi, fa'alun lima yurid. Hapa Mwenyezi Mungu anakuonesha ndani ya sekunde 3, wenzio tumeishi na we kama kawaida, lakini ndani ya hizo hizo sekunde 3 Mwenyezi Mungu kakuzalishia miaka 3 ndani ya sekunde 3. Allah, uweza wa hali ya juu. Safari ya Isra na Mi'raj ni safari ilichukua muda mchache sana, lakini ni safari ya miaka zaidi ya 7,000. Ingekuwa mpaka leo bado ile safari hakufika Bwana Mtume Muhammad. Lakini haya yote kwa Mungu yanawezekana. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa hatujui dunia Mungu ndo aliisimamisha kwa muda gani mpaka safari ile ikaendwa. Haya yote ni mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uzair akasema hal yuhyi Allahu hadhihi ba'da mautiha, haya mafuvu na hichi kijiji kweli watafufuliwa kama zamani? Sio kwa wasiwasi kama nilivyokwisha kusema kumnukuu Ibn Kathir, ni ile tu kwamba uweza wa Mungu wa ajabu, na Mungu hakukubali hilo tu, Mungu akamsomesha naye faamatahu Allahu mi'ata am thumma ba'atha qala kam labith qala labithtu yawman au ba'dha yawm. Alivyosema hivyo faamatahu Allahu mi'ata am, pale pale amekaa anasubiri juisi kulainika, anasema maneno yale, Mwenyezi Mungu akamfisha miaka 100, akamlaza pale karne nzima Waislamu. Na Uzairi wakati analala pale, alilala alikuwa na umri wa miaka 40. Nyumbani wakati anatoka alikuwa na mjakazi wake Hausigeli, ana umri wa miaka 20. Halafu ana mtoto wake wa kiume ana umri wa miaka 18. Yeye ana miaka 40, akalazwa miaka 100. Thumma ba'atha, kisha Mwenyezi Mungu baada ya miaka 100 ile akamfufua Uzair. Muda mchache akapita Jibril kwa sura ya kibinadamu, anamuuliza kam labith, kam labith, hebu niambie umekaa muda gani hapa? Anagusa njaa tumboni, ambia qala labithtu yawman au ba'dha yawm, hapa nimekaa siku moja au nusu siku tu. Wanasema alilala fi sadri nahar, mwanzo wa mchana saa 4 asubuhi ndio kituo chake cha mwanzo, akalala pale, alafu akafufuliwa saa 10 jioni. Sasa mwenyewe kidogo maneno ya vijana na ubao, siku hapa nimekata siku, lakini nusu siku, sililala saa 4 asubuhi na akaamka saa 10. Labithtu yauman au ba'dha yaum, nimelala siku moja ama nusu siku.
Bali Jibril akaambia la, sio siku moja, bal labithta miata am, umelala miaka 100 Uzairi. Ambia tafadhali bwana, miaka 100 hapa. Na aliamka na ile ile miaka 40. Hakuamka meno kibogoyo kazeeka sana, kaamka vile vile, wala ngozi imejikunja ya uzee, kaamka na nguvu zake zile zile. Ambia hapana bwana, nimelala nusu siku, unaniambia miaka 100. Ambia fandhur ila taamika wa sharabika lam yatasanna. Twende kidogo kidogo, tizama kile chakula chako, ule mkate, wa sharabik, na juisi yako ya zabibu na matini, lam yatasanna ay lam yataghayyar, havijachacha, havikukauka, havikuharibika. Na kutizama kweli kile chakula kipo pale pale. Sasa unasemaje nimekaa miaka 100? Ndugu yangu, mambo hata hayaingia akilini. Lakini alivyoamka alishangaa miti imekuwa, maanake hata hapa baada ya miaka 100 pengine huu msikiti usiukute huu, si ndio hivyo jamani? Na ukashindwa kwenda bom bom, barabara si hizo tena. Akaambia fandhur ila himarik, umesahau ulikuja na punda ulimfunga kwenye mti, yuko wapi? Kutizama punda anakuta vumbi vumbi la mifupa imechakaa chakaa. Ambia sasa, huyu ndo punda wako, yeye kafa miaka 100, wewe na kinywaji chako hamjafa. Mambo ya Mwenyezi Mungu. Akitaka kupa hifadhi hakuna cha kukudhuru. Na haya yote Mwenyezi Mungu anataka kujitambulisha kwamba yeye anauweza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio bwana mmoja kwa njia ya usahali tunasema wale ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, hatukusudii malumbano, hatukusudii malumbano, itakiwa tukae kidogo tuweke hoja wazi. Unasema Mungu wako yuko hivi, Mungu yani haiwezekani dini ziwe nyingi, Mungu awe mmoja, dini ziwe nyingi. Maana yake nini? Mungu mmoja, dini ni moja. Kwa hiyo haina haja kila mmoja kutoa yake, ni kutoa tu zile hoja zako na hoja zenu mpate kuzikompea kwa njia ya usahali na kuelimishana, kwa sababu wao wanatuona sisi tumepotea na sisi tunawaona wao wamepotea. Sasa kila mmoja atoe hoja zake, sio kutoa ndani ya kifua. Mmoja akatutuhumu. Siku moja nilikutana na bwana mmoja akaniambia maneno ya kushangaza sana. Akaniambia, e bwana, wewe unasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nikamwambia naam, lakini mtume mwenyewe alirogwa, aliumwa sana, kichwa kilimuuma, nadhani hata ya mambo ya wahi alisahau, alisema anavyojua yeye, karogwa mtume. Sasa itakuwaje huyu mtume wa Mungu mzima arogwe kidogo afe? Sasa nguvu za kiungu ziko wapi? Kashindwa kunusuriwa na Mungu wake, huyu atakuwa mtume wa uongo huyu. Nikamwambia ni kweli unayoyasema, wala si ya uongo. Allah anasema walaqad anzalna ayatin bayinat, maneno ya Qur'ani yako wazi, yanaeleza kila kitu. Mtume karogwa na aliumwa, na ingekuwa maskhara angekufa. Nikamwambia ndiyo, mtume karogwa kwa sababu mtume ni mwanadamu. Ungeniambia mtume ni Mungu ningeshangaa. Mtume wetu karogwa kwa sababu yeye ni mwanadamu. Sasa unashangaa yeye kurogwa na kati yeye ni mwanadamu. Wewe hushangai, unasema Bwana Isa ni Mungu, mara nyingine unasema ni mwana wa Mungu. Yeye hakurogwa, kapigwa mpaka kafa kwa msimamo wako. Allah, yeye kapigwa mpaka kafa. Sasa Mungu kapigwa mpaka kafa. Mara nyingine akawa na njaa Bwana Isa. Leo tutamzungumzia Isa sana. Akatizama ule mti una matunda, njaa imemuuma Isa. Anakwenda mbio, anakwenda mbio kuutizama ule mti ule. Kumbe hauna matunda, umekauka. Ambia sasa hata Mungu hajui kama ule mti una kitu au hauna kitu. Yote haya huyashangae, unashangaa mtume kurogwa? Haya hujayaona? Akaenda zake yule bwana. Sasa nyie wajaidina nyie mnakosaga la kusema. Ambia ndio, hatukosi la kusema, kwa sababu alhamdulillah hii ni dinul qayyim. Hatukusudii marumbano ndugu zangu wa Kiislamu, tuelimishane kwa njia ya usahali na wala si kutukanana. Uzair akaamka akaambiwa, tizama punda wako. Akakuta ile mifupa ya miaka 100.
Akaambia tizama vipi tunamhuisha yule punda, vipi naksuha lahma, hii mifupa yake tunaivika nyama. Akaona punda akajiunganisha mifupa ile, alafu baada ya kujiunganisha akaona muda mchache nyama zikavika, baada ya nyama mara manyoya yakaingia. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Alivyoyaona haya wazi wazi, imani ikaongezeka, akasema hivi sasa nimetambua Mwenyezi Mungu wallahi ana uwezo kwa kila kitu. Uzair akaambiwa punda wake, haya punda mpeleke nyumbani kwake Uzair. Hata njia zenyewe kazisahau. Njiani akakutana na kibibi kizee, akaambia ayatuha alajuza hal taalamina aina baitu Uzair, samahani bibi yangu mzee kikongwe, hivi unaijua nyumba ya Uzair? Hata njia hazijui tena, miaka 100 sio midogo. Yule bibi akasema la haula, wewe unanitajia Uzairi leo? Huyo alikuwa ni mcha Mungu kijana huyo, miaka 100 iliyopita katuweka tu mzee Uzairi, leo unaniulizia habari zake? Akaambia nikikwambia mimi ndo Uzairi utaniamini bibi? Ambia la, sikuamini. Ili nikuamini. Kana Uzairi mujabu dawa, alikuwa Uzairi dua yake haina pazia, akiomba Mungu anampa. Na mimi nimekuwa umian khafiful basar, sioni, niombee dua, nikiona nitaamini wewe ni Uzairi. Uzairi sema Allahumma atil basar hadhihi alajuza, hebu mpe macho Mungu, mfungue. Akampunguza, kumpangusa bibi akaona macho kama ya mtoto. Sema kweli Uzairi, wewe ulikuwa mkubwa wangu, mbona uko vile vile? Akasema sitaki maneno mengi, Mungu mtie nguvu na miguu yake, na mimi nataka nipeleke nyumbani kwangu. Alipofika nyumbani kwake Uzair alilala pale na miaka 40 na kaamka na ile ile miaka 40. Alimwacha mfanyakazi wake ana umri wa miaka 120, ana umri wa miaka 20 ndo alimwacha hausigeri wake. Hivi sasa Uzairi anarudi nyumbani, anamkuta mfanyakazi ana umri wa miaka 120. Yeye ana miaka 40, kapitwa sijui mara ngapi na mfanyakazi wake. Cha ajabu alimwacha mtoto wake wa kiume akiwa na umri wa miaka 18. Anajua atamkuta vile vile kama haamini uzuri. Asema yuko wapi kijana wangu jamani? Anaoneshwa babu kazeeka, anaota jua, ana umri wa miaka 118. Huyo ndo mtoto wake. Ye mwenyewe akawa anaogopa hata kusogea. Hasa babu kama lile hani kaliite mwanangu, nitaanzia wapi? Nimsalimie nisalimie? Haya, hebu angalieni mzee Nondo huyu sasa hivi nimuite mwanangu, itakuwaje Waislamu? Miujiza. Lakini ndo baba yake, ndo mtoto wake alivyofika pale. Bwa mdogo jaribu kuita. Babu asema kijana sogea, ambia mimi sio kijana, mimi babako Uzairi. Baba huyo, na ule uzee ataka kumsalimia. Mfano salamu za shikamoo baba, shikamoo baba, yeye mwenyewe anaona aibu. Marahaba jambo. Kazeeka sana. Kazeeka. Tena yule mtoto wa Uzair naye alipata mtoto, yani mjukuu wa Sayyidina Uzair. Mjukuu mwenyewe ni babu, ana umri wa miaka 80, kampita babu yake mara mbili. Mjukuu anakuja sema, babu, huyu kijana ni wa wapi huyu, mbona unafanana naye? Ambia we babu yako huyu. Huyu babu yako huyu. Falamma tabayyana lahu, kila alivyozidi kutabainisha akasema kweli Mwenyezi Mungu ana uwezo kwa kila kitu. Ikawaje? Ikabidi aende katika maskani ya wenzi wake alokuwa nao. Wakatangaziwa Uzairi karudi, Uzairi karudi. Yuko wapi Uzairi? Wenzio wamechoka, wako hoi. Akaenda mbele yao asema, Uzairi ndo awe huyu, mseme mjukuu wa Uzairi. Asema ndo mwenyewe. Asema kama huyu ndo mwenyewe Uzairi, basi Uzairi anajua kitabu cha Taurati kilipo kwa sababu alikiweka yeye. Atutolee kitabu cha Taurati, akikitoa si tunajua kweli huyu ni Uzairi. Na kweli akaenda katika pango ambako alikiweka kile kitabu akakitoa. Walakinaha ardha'ata akalaha kull, lakini hakisomeki tena yale maandishi, mchwa wametafuna tafuna. Basi fajaa burhanani minas samaa, Zikamjia burhani mbili kutoka mbinguni Uzair, zikaingia katika moyo wake, akaanza kuikumbuka Taurati yote. Kisha akawaambia Mayahudi, haya kamateni kalamu mwanze kuandika. Wakaanza kuandika, huyu akaifanyia tena tajdidi upya Taurati baada ya Nabii Allahi Musa, kapata sharafa hiyo ya kuifanyia upya. Walivyoona hivyo Mayahudi wala hawakutumwa wenyewe, wakasema waqalatil yahudu Uzairun ibnullah, wakasema Mayahudi Uzairi ni mwana wa Allah. Tuje tena na ilikuwaje na Manasara nao wakasema Isa ni mwana wa Allah. Kwanza Isa ibn Maryam wa Islam, inna mathala Isa inda Allah, inna mathala Adamu inda Allah, hakika mfano wa Adamu kwa Allah ni sawa sawa na mfano wa Isa bin Maryam. Adam kaumbwa kwa udongo na huyu kaumbwa kwa neno la Allah. Tena ukijua wako sawa hakuna tofauti Waislamu. Ukijua wako sawa hakuna tofauti. Ukisema Isa ni ibaratun an nutqin bi thalathati ahrufin, ni sentensi ina herufi tatu, kuna aini, kuna ye, kuna sini. Na ukisema Adamu pia ni herufi tatu. Halafu pia ukijua wapo sawa sawa, Adamu ndani ya Qur'ani ametajwa mara 25 na Isa Yesu naye katajwa mara 25. Angalia Qur'ani bado haijawa muujiza hivi, sentensi yake na vitendo vyake vyote. Na kama ni miujiza ya ujaji duniani, ya Adamu ni zaidi. Sasa Isa mama yake, tusianze vipi alimzaa Isa, tutakwenda mbali. Lakini Isa, Jibril alipuliza katika mfuko wa jaketi wa Mama Mariam, ile pumzi yake ikaingia katika uterus ya Mariam, na Mariam akashika mimba, hatimaye akajifungua Isa, na yeye akiwa ni bikra bila kuingiliwa. Isa alizungumza udogoni na alikulia miujiza miujiza Isa. Isa zamani alivyokuwa akicheza na watoto wenzi wake, alikuwa akiumba matope yale, kama atengeza sungura ama njiwa, akipuliza na kuwa ndege kweli. Mwenyezi Mungu alimpa miujiza hiyo kwa ajili yake Isa. Halafu Isa tokea udogo wake alikuwa anakupa habari ya kile ulichokula mpaka tumboni, akikuumbua, naona umependeza, lakini umekula kiporo, si ndio hivyo? Na hata kile ambacho unabiukum bima taakuluna mimma tadakhiruna fi buyutikum, mpaka kile ulichoweka nyumbani Isa akijua. Basi alikuwa Isa akikaa na watoto wenzi wake, mfano wanarudi shuleni, basi na Mungu kawafanya hivi ili wawe aya za Allah. Hawa ni aya za Allah. Yule punda wa Uzairi ni aya ya Allah, Allah amesema. Na Uzairi mambo yake ni aya ya Allah, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Na hata Mariam aliambiwa huyu mtoto azaliwe hivi ili iwe ni aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani mambo ya kumpromo Allah jalla jalal. Basi Isa alikuwa akicheza na wale watoto wenzi wake, wanarudi shule, akiwaambia kabisa yafuatayo: wewe unaenda kwenu, mama yako akakuwekea sambusa mbili na chai ya maziwa, na mimi Isa, we kitumbua na ugali, na mimi Isa. Na kila mtoto akirudi nyumbani anaanza kulalamika, mama, mbona hujaniwekea, umeniwekea sambusa mbili. Wewe umejuaje we mtoto? Ambia Isa ibn Maryam. Mwingine akirudi, mama, zile kacholi zangu ziko wapi? Zilizo kwa juu ya kabati. Umejuaje wewe? Ambia Isa. Kila mtoto akirudi anasema. Wazazi wakaogopa, asema wailakum bi auladikum la yufsidanna ibn Maryam, kama mnatambua wawekeni mbali watoto wenu na Isa, atawaharibu. Sasa hivi anawaambia mambo kama ya kichawi. Ikabidi mtaa mzima watoto wote wakusanywe, watengenezewe banda la bati, wakae humo, wacheze humo. Isa asicheze peke yake, wanamuogopa Isa. Mtaani haoni watoto, lakini kupita pita akaona kwenye banda, unajua watoto hawana siri. Akasema, jamani, watoto hao nifungulieni nikacheze nao. Ambia hawa si watoto, sio watoto. Akaambia ni nini? Ambia hiyo mifugo. Mifugo gani? Nguruwe. Hata msiseme ng'ombe basi. Ambia nguruwe wanafugwa humo ndani.
Angalia Isa alivyokuwa balaa, asema inshallah watakuwa nguruwe wote hao, na watoto wote bandazima wakawa nguruwe. La haula wala quwwata, kila mmoja kwa nguruwe. Waliofunguliwa kila nguruwe kaenda kwa mama yake wa kibinadamu kunyonya. Wanasema mwaka wa 7 alipopelekwa shule akaonekana ana akili zaidi kuliko mwalimu. Mwalimu alikuwa akisomesha ibara ikisema Abajan au Abujan, Abujan, Abujan. Watu wasema Abajan, Abajan, wanasoma darasani. Isa anaona haya maneno tumeimba sana. Unajua vitoto vingine vina akili ya mbali sana. Vitoto vingine vinahoji mapema, vipotezi potezi. Isa akauliza, ayuha ustadh, ma maana Abajan? Hiyo Abujan tunaoisoma maana yake nini? Akasema sijui. Ambia wewe unatufundisha kitu wewe mwenyewe ukijui? Ambia tamkeni tu, kwani wewe Isa unakijua? Ambia ndio nakijua. Haya, kitaje nini? Ambia ukitaka nikitaje, njoo ukae kwenye dawati la wanafunzi, afu mimi nipishe kwenye chea cha mwalimu nikuelezee maana ya Abujan. Akapita Isa akasema hii maana ya Abajan, saufa na'rifu al-yawma ma'nahu. Al-yawma ma'nahu, leo tutajua alifu Allah, ba'u bahaullah, waljimu jamalullah. Alifu ni Allah, viumbe vya Allah, uzuri wa Mwenyezi Mungu. Hiyo ndo tafsiri ya Abujani. Siku nyingine mwalimu, usisomeshe kitu ambacho hukitambui. Na leo pia na wewe ni mwanafunzi, kwa hiyo nyote na kutoeni kabla ya wakati. Haya, kesho Isa subiri, usiruhusu watu. Watoto wote wakatoka akaenda zao majumbani. Tuje historia yake ya ajabu ya ukubwani. Siku moja aliongozana safari na mtu mmoja mwenye tamaa. Katika safari ile ilikuwa ni moja ya Isa na saibu yake. Isa alikuwa na kipande kimoja cha mkate na yule mwenzie alikuwa na akhbazain, mikate miwili. Isa akamwambia, kwa sababu safari yetu ni moja, hem tukusanye hii mikate yetu sehemu moja, halafu tukila itakuwa ni bora tukala kwa pamoja. Kama unavyomjua mtu wa dunia anawaza faida tu, haweki fadhila mbele. Hajui kwamba huyu ni mtume wa Allah, anajua huyu ataka kunifanya mimi ni mjinga. Akasema inshallah tukusanye, lakini akajua Isa hapa ataka kunidhulumu. Lakini kwa sababu wewe ni nabii wa Allah, nipe niibebe mie. Yule bwana ana mikate miwili au ana slesi mbili, Isa ana slesi moja. Au Isa ana mkate mmoja, yule ana mikate miwili. Wakafunga safari, wanakwenda wanazungumza wakicheka, lakini mwenziwe yuko mbali kabisa. Ile mikate tutakulaje? Anipage bao hivi hivi hapa, hamna cha ushekhe wala nini hapa. Walivyofika njia panda, yule bwana akamwambia Isa, ya Isa nabii Allah, uridu alkhuruja ila alkhalai, mimi nataka nijikate chemba hapa kidogo nikajisaidie. Isa ambia basi ete nibebe mikate. Au siwe na wasiwasi, fadhal, utaenda kujisaidia na chakula. Ambia nitaweka pembeni, sitaki kukupa tabu. Na hajaenda kujisaidia. Alipofika pale chemba, katoa ule mkate wake mmoja, kaula wote mzima. Akasema hapa draw, yeye mmoja mimi mmoja, tusifanyane hatuna akili hapa. Wakafunga safari. Baada ya kurudi kujisaidia, Isa kashajua, sinshakwisha kusema ulichokula anakiona, atashindwa kutambua. Atashindwa kutambua una nini ndani ya nafsi yako. Wakafika pahala njaa zimewakamata. Isa akamwambia yule bwana, wajua hapa njaa sasa, lete hiyo chai, fungua na hiyo mikate yetu mitatu tule, weka dastikano maida meidani, weka meza. Akafika maida iftar pale, wapate chai. Isa anashangaa, mbona mikate ni miwili? Mbona imekuwa miwili? Mani alladhi akala khubthan thalithan, nani alokula mkate wa tatu?
Yule wasema wallahi ma kanat illa ithnani ya Isa, wewe umesahau Isa, wallahi tena anaapa hii ilikuwa miwili tu. Akaambia ilikuwa mitatu. Ambia kwani wewe ulikuwa na mingapi Isa? Ambia ilikuwa na mmoja. Na mimi wa kwangu si huu mmoja Isa, kila mmoja na wake. Ambia wewe ulikuja na miwili, nikakwambia tuchanganye, alokula mkate watatu nani? Isa kashabadilika, hataki watu waongo waongo. Akaambia basi hesabu zako zimeenda vibaya. Ambia a, au ulivyojificha umeenda kula? Akasema la, sijala, ila mimi kumbukumbu yangu ilikuwa miwili, na kama unasema ilikuwa mitatu, basi sijui nani aliula huu mkate au jini. So, kuna machuma ulete Isa, umwongopea nabii hivyo. Isa naye kang'ang'ania asema basi tule, lakini inshallah saufa na'rif, tena sio saufa, sana'rif man alladhi aqala khubtan thalithan. Hapo mbele tu usiwe na wasiwasi, tutamkamata na tutamjua nani kala mkate wa tatu. Yule bwana ndani ya nafsi yake sasa, hizi ndoto za Ibn Asi tutamjua wapi? Watu washakula vitu vyao baba. Wakaenda safari, wakafika pahala njaa zinawauma, kukaa kuna mchungaji mmoja anachunga wanyama, anajuana na Isa. Isa akamwambia yule bwana, e bwana, tunaomba ng'ombe wako tule, alafu tukishiba tutakurudishia. Maneno haingii akilini. Yule bwana tamrudishia ng'ombe? Ambia subiri, sio kazi yako. Wakamchinja yule ng'ombe, wakamla nyama za mguu wa mbele hapa mpaka wakashiba. Isa alikuwa na bakora yake, akamtandika yule ng'ombe, kum biidhnillah, simama kwa uwezo wa Mungu, tushashiba. Ng'ombe akasimama akataharak. Akamwambia haya, asante bwana, tukirudi tutakula tena afu tutakurudishia. Yule bwana asema ah, ng'ombe kaamka. Isa, umewezaje miujiza mikubwa? Isa akamwambia usishtuke, usishtuke miujiza. Walladhi araka hadhihi almu'jiza man alladhi aqala khubsan thalithan, namwapia alokuonesha muujiza huu, kama umekiri ni muujiza, niambie mwenyewe nani kala mkate wa tatu. Akasema hata mimi linanisikitisha, hata sijui jini gani, mzimu gani ule, hata sijui Isa. Isa akaona huyu bado akili yake haijakaa sawa, akamuonesha ishara nyingi za bakora, inafufua inafisha. Ile bwana kwa sababu ana tamaa, akaona hii bakora ya Isa dili, nikiipata hii nitafufua watu makaburini. Isa kashamjua yote. Basi alivyofika pahala, Isa akampa mtihani yule bwana, akamwambia bwana, unaona huu mji kuna ndugu zangu siku nyingi sikuwaona, sasa haifai nikusumbue, mimi itabidi niende nikawasalimie, lakini naomba unishikie hii bakora au itakupata, nipe nishike hii. Anajua ule ndio utajiri wenyewe. Isa akampa ile bakora, kupewa dakika 5 tukaingia mtaani, anaanza kuhubiri. Daktari mkubwa, bingwa kweli kweli, naponya wenye maradhi, uwe na ukimwi, uwe na kifafa, hata alokufa nafufua, mganga wa aina yake. Katangaza watu wamemzunguka. Unasema nini wewe? Ambia mami, daktari mkubwa haijai kuonekana maishani. Anasema katika kijiji hiki tunaye mfalme wetu, miaka nenda miaka rudi aumwa, utaweza kumponyesha? Ambia mnasema kumponyesha au muweni nifufue kabisa. Akaambia ukiweza kumponyesha nusu ya mali yake tunakupa. Akaona hapa umaskini kwa heri kabisa. Akaenda mpaka kwa mfalme, ambia unaumwa umwa ovyo, na wakati watu kama sie twenye makarama yetu tupo hapa, masharifu na masharifa. Akatoa ile bakora, anataka kumtandika kama Isa anavyofanya alivyomtandika ng'ombe. Ile kumtandika, wa mfalme, yala jamani, jamani, naumwa mie. Tandika bakora nyingine, mgonjwa anaugulia. Si amtandike ya kichwa, inna lillahi, kaua mgonjwa. Ye mwenyewe moyo umemwenda mbio pia. Sasa haya mambo mengine haya. Leo siku yangu mbaya, Blue Monday, asubuhi asubuhi. Hebu ngoja nimnyambue na huyu maiti, tandika. Wewe umeua na maiti hujatosheka tu uue. Dawa gani za kupigana? Ama umefanya jambo kubwa, lazima ukasulubishwe. Wakampiga pingu, nchi nzima inampeleka, imembebea msalaba. Hey, watu wanazomea, anaenda kunyongwa na bakora yake kafungiwa nyuma.
Njiani wanakutana na Isa bin Maryam. Isa sema jamani, tafadhali tusikilize. Ambia hakuna cha kusikilizana huyu ambia ngoja, kuna shida gani? Huyu rafiki yangu. Ambia aha, kumbe rafiki yako kajifanya mganga na hicho kibakora chake kaja kumtibia mfalme, kampiga lungu la kichwa kamuua. Isa pale pale akamwambia, ndugu yangu nimekuacha dakika mbili ushajitangazia uganga. Ambia ndugu yangu save kwanza ili tutaongea kaka, tutaongea kaka. Wewe hujui kilichoendelea kuliko kuna jambo gani huko. Isa akasema nikienda kumfufua huyo mfalme mtamwachia? Ambia wallahi tutamwachia. Haya twendeni. Isa akachukua bakora, wametoa macho na yeye anaanza mambo yale yale. Isa akapiga kidogo tu, kum bi idhnillah, simama kwa idhni ya Allah, sio kwa idhni yangu, idhni ya Allah. Fa'atasa faqala alhamdulillah. Mfalme kapiga chafi akaamka mzima, haumwi. Akasema nakushukuru Isa kwa uwezo wa Allah umenifufua. Wale watu wasema mganga ndo huyu, wewe zuga tu ukiachiwa tu, huyu ndo mganga mwenyewe huyu. Wanaondoka na jamaa yake. Isa anaambiwa na bwana wewe unatisha, umepigaje pigaje au mimi nimepiga kwa nguvu au kidogo? Akaambia usiulize hivyo, unajua ningekuacha ungeuliwa leo wewe. Ambia sio ningeuliwa, nishauliwa tayari Sheikh, kifo hivi chupu chupu. Akaambia basi walladhi yaraka hadhihi almujiza man alladhi akala khubsan thalitha, mimi sina mengi, ikiwa umenusurika kufa umeona muujiza mwenyewe, sina mengi, hebu niambie tu ukweli kaka, nani kala ule mkate wa tatu? Ambia Isa, nawe bwana vitu vidogo hivyo. Ambia sio vidogo. Ambia ule utakuwa umeliwa labda na jini au wewe unaonaje Isa? Sijui hata nani kaula. Isa akasema huyu bado lazima nimuoneshe. Kuna watu wabishi wakaenda kwenye bahari, wataka kuvuka kama feli kwenda sijui Kigamboni. Isa ambia itabidi tuvuke mpaka kule ng'ambo. Ambia sasa hapa hakuna mtumbwi, tunavukaje? Akaambia sawa, mimi nitavuka kwenye maji, halafu pale nitakapoweka nyayo yangu kanyaga nawe pale pale, halafu nishike kwenye mabega yangu, bismillah, twende. Yule bwana akawa ameenda, afu amefumba macho, wanaenda. Subhana, Isa alikuwa na miujiza Waislamu, lakini si Mungu, ni aya ya Allah. Ndio wenzetu wakiona haya huona huyu ni mwana wa Mungu, sivyo. Tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'dhin, kila mtume ana mambo yake jamani, na walilingania mitume kwa miujiza. Hata mtume alikuwa na miujiza mingi. Wakatembea, walivyofika katikati ya bahari, Isa akamwambia yule bwana, habibi, iftaha ainaik ya habibi, fungua macho kaka. Ile kufungua, subhanallah, Isa namshi ala alma ajaban, angalia tunatembea juu ya maji kama meli vile. Yako hii miujiza wewe. Tupo katikati, tumeganda, tumetulia. Isa si tunatisha tuna mambo sisi. Isa akasema ili darueshi hata alijitambui hili. Isa akawa anatingisha mabega yake hivi, kashikwa, akaanza kumwambia, unajua tukifanya masahara hapa tunaweza tukazama sasa hivi, unaona mawimbi. Isa ushaanza, naomba tuvuke Isa. Ambia kwanza niambie nani alokula mkate wa tatu. Du. Haki ya Mungu na kuambia twende kule mbele, naenda kukuambia Isa. Ambia sema hapa hapa. Nafsi ishabadilika. Na Isa kaekti, wanaanza kuchukuliwa na maji na mawimbi yanapita. Ambia hapa viboko, nyangumi, mamba wote wamejaa, na sisi ndio tunaondoka na miujiza yangu ishaishi hapa, siendi mbele. Man alladhi akala khubsan thalitha, nani alokula mkate wa tatu? Utasema usemi? Ambia nasema Isa. Nani? Simjui hata nani alikula ule mkate. Da, mambo makubwa haya, binadamu mbishi huyu. Isa akasema bado sikati tamaa naye. Wakavuka. Walipofika kule mbele wakakuta almasi tatu, wanyamapori wamepita wametibua tibua maalmasi matatu. Si anamjua ana tamaa. Isa ambia unaonaje mali tubebe? Cha kushangaa hiki tena, tubebe tuondoke. Ambia kwa sababu safari yetu inaenda, mtu hawezi kuvuka huku, Twende mbele, tukija tutachukua hizi dhahabu, lakini wewe utachukua moja na mimi nitachukua moja, alafu la mwisho tamwachia alokula mkate wa tatu. Du, yule mwana akasema huu mtihani huu. Wakaenda zao, wanaondoka huku nyuma wakawa wameiba wezi mtaani, wamefukuzwa, wameenda mbio, wakafika ile maskani, walikuwa wezi watatu, wakakuta almasi tatu. Wakasema jamani, unaona maficho yetu, Mungu katuwekea almasi, tuache wizi. Wakataka kuzibeba, lakini wakasema hizi hatuwezi kuzibeba kwa ajili ya njaa. Akapita mtu mmoja asema, bwana njoo ukatuletee chakula, halafu tutakupa chochote kitu, sisi mabosi kuanzia sasa hivi tuna mali. Anaenda kuwaletea chakula, wenyewe wakasema jamani, sisi tupo watatu, yule wanne akija anaongeza idadi, akija tumpige mitra kanyundo apotee, alafu tule chakula chake, kila mmoja kivyake. Yule naye anakwenda kule anasema ah, wale washaukata kimaisha, wafikiri watanipa nini sana sana zaidi ya kijipande tu. Cha msingi hiki chakula niwatilie sumu wale wafe wote, nibebe mimi zile mali. Tilkumu dunia, hiyo ndio dunia Waislamu, haijaacha kummaliza mtu. Akatia sumu kwenye chakula, na wale wanapokea chakula kabla hawajala, kapigwa nyundo ya maana, kapoteza maisha. Hawa nao wamekula, wamepoteza maisha, wote wanne wameuana. Isa anarudi na jamaa yake. Jamaa anaona watu wamekufa. Isa akaambia, tamaa ya dunia na watu waongo waongo, hawana hata yakini na akhera. Pengine atapata mawaidha, asema da, kweli tamaa mbaya, ule mkate nilikula mimi, tuongee ukweli. Isa akamuuliza, mani alladhi akala khubsan thalitha, alokula mkate wa tatu nani? Akasema ukweli ilikuwa miwili, hakuna alokula mkate wa tatu. Ilikuwepo, ambia basi simtambui Isa, umeng'ang'ania simtambui Isa. Ambia basi Isa, ambia basi sasa wewe chukua hii jiwe moja la dhahabu na mimi wacha nichukue hili la pili. Ambia hili la tatu tunamwachia nani Isa? Ambia hili ni zawadi ya alokula mkate wa tatu. Ambia mimi ndo nilikula pale, wewe si niliingia hivi, niliula ule Isa. Ah, alhamdulillah, kumbe kula kwangu kuna maana. Isa akakasirika, ambia unanisumbua kote, kumbe wewe ndo ulikula. Basi yote hii yako, chukua na watatu, lakini la tatbani, ufai hata kidogo, usinifate. Beba shekhe. Adhabu yake akaanza kubeba zile mali. Wakati anabeba zile mali, akawa anadidimia nazo katika ardhi mpaka leo, kama anavyodidimia Karun, na huyu bwana mpaka leo anazama katika ardhi. Watu kama hao watatolewa siku ya Kiyama, tutakuja kuwaona. Sijamaliza darsa ya Isa, naweka sana viporo, lakini mnivumilie, inshallah tutaikamilisha mpaka tutakuja kuzungumza Isa alivyopazwa mbinguni na atakavyokuja kushuka baadaye, na ataolea wapi na atashushiwa wapi, na kufa kwake kaburi lake litakuwa Maka, litakuwa Madina, litakuwa wapi, atazikiwa wapi, na position yake na Abubakar na Mtume itakuwa vipi. Insha Allahu taala tukianza maudhui nyingine nikumbusheni tumalizie maudhui haya. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie nuru. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.